Hello, hii ni Habarika ndani ya Mbwile JTV. Siku zote wanakwambia mategemeo huwa yanakuwa ni mazuri pale ambapo yanatokea namna ambavyo ulipanga na ikawa. Lakini imekuwa ni tofauti kwa mchezaji wa Kibrazili yani Neymar. Tunaweza kujua nafasi yake ya uchezaji. Ni mtu ambaye anacheza vizuri sana na kutoka klabu ya PSG ambayo alikuwa akicheza mwanzo kabla ya msimu huu kuhamia Saudi Arabia, ameweza kuonyesha kiwango kizuri sana kiasi kwamba ameweza kuwavutia Waarabu kuweza kumvuta upande wa pili kwamba aingie klabu nyingine ya Al Hilal. Lakini imekuwa ni tofauti kwa baadhi ya mechi za hivi karibuni ambazo amecheza tangu amesajiliwa mwezi wa 9. Na imekuwa ni tofauti kiasi kwamba amecheza mechi tatu lakini bado hajaweza kuonyesha makali yake kama namna ambavyo inatakiwa. Lakini pia imeweza kuwa ni changamoto kwa upande wa kocha wake kama msimamizi kwamba anategemea kama forward lazima uweze kuhakikisha kuwa unafanya kitu ambacho kidogo kitaleta impact ndani ya timu. Na bado pia anategemewa kwa sababu ni mwenyewe ni forward, ni mtu ambaye anatakiwa afanye kitu uwanjani kiweze kuonekana, lakini imekuwa ndivyo sivyo kiasi kwamba imeweza kupelekea minong'ono ya chini kuwa kuna changamoto fulani za hapa na pale ambazo zinawaonyesha kati ya hawa watu wawili, yani Neymar na Jorge Jesus ambaye ndo kocha muhusika mkuu wa hiyo timu ya Al Hilal, kuwa na changamoto au migogoro ya chini kwa chini. Lakini pia isitoshe na kusema hivyo kwamba isitoshe pamoja na hayo mambo ambayo yameweza kutokea, Neymar ameweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii kwa kuweza kuandika kuwa yale mambo yote ambayo yanazungumzwa kuwa kuna mapambano au kuna mabishano ya kutokuelewana kati yake yeye na Jorge Jesus ambaye ndo kocha wake, na kuyaita kuwa ni upembuzi ambao ni uongo, hakuna chochote kitu. Na ameweza kuibuka kupitia mtandao wake wa kijamii kuweza kuandika kuwa hizo ni shutuma ambazo sio, na nyinyi watu hamtaki kuamini hivi vitu kwa sababu hawa watu siku zote huwa wanaposti kwa malengo ya kuweza kuhakikisha kuwa wanajipatia ule umaarufu. Lakini pia lengo jingine kwamba wanakuwa na malengo yao tu ya kutaka kufanya waonekane kwamba na wenyewe wana uwezo wa kufanya hivyo vitu kwa malengo tu ya kuweza kuto kumheshimisha mtu. Kwa hiyo ameweza kukanusha na kuweza kusema kuwa hii mitandao ya kijamii huwa inafanya hivi vitu kwa malengo mabaya ambayo sio kuwa na jambo ambalo ni la kusimamisha au la kujenga. Kwa hiyo manake Neymar ameweza kukanusha hiki kitu, lakini kiasi kwamba bado pia sekeseke linaonekana kwamba hata kama atazungumza namna hiyo, lakini bado pia watu watazungumza kwa namna yao ambavyo wanakuwa wanaona, kwa sababu siku zote kitu ambacho kinajificha kiwezi.